Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli yetu ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe, kisha kwa chini itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo ili uwe wa kwanza kupokea taarifa katika chaneli yetu. Asante.
Habari kubwa ya kimichezo ambayo tunakwenda kuiangaza mezani siku ya leo ni kuhusiana na kikosi cha timu ya taifa ya Tanzania kwa ajili ya kwenda kucheza mechi za CHAN ambapo kimeweza kutangazwa na kocha mkuu Hemed Suleiman Morocco, ambapo kwa upande mwingine kikosi cha timu ya taifa Tanzania ambayo kama Taifa Stars kitaingia kambini kwa michezo ya kufuzu CHAN 2024 dhidi ya Sudani. Kwa hiyo kupitia kocha mkuu wa timu ya taifa Tanzania ameweza kukitangaza kikosi hiki. Kwa upande wa magolikipa ambao ameweza kuchaguliwa ni golikipa Aishi Manula kutokea Simba Sports Club, Isaya Kasanga kutokea TFF Academy Tanzaniaprisons chini ya umri wa miaka 17. Kuna Anthony Mpemba anayecheza Ngorongoro Heroes lakini anacheza Azam Under 20. Kuna Pascal Msindo kutokea Azam Football Club. Kuna David Bryson kutokea JKT Tanzania, Nixon Mosha kutokea Ngorongoro Heroes na KMC. Kuna Lame Kilawi kutokea Ngorongoro Heroes na Coastal Union. Kuna Abraham Bausi kutokea JKT Tanzania, Vedastus Masinde kutokea Ngorongoro Heroes. Pia kuna Ibrahim Ame kutokea Mashujaa. Kuna mchezaji Hija Shamte kutokea Ngorongoro Heroes na Kagera Sugar. Kuna Adolf Mtasingwa kutokea Azam Football Club. Kuna Abdulkarim Kiswanya kutokea Ngorongoro Heroes na Azam Under 20. Kuna Charles Semfuko kutokea Coastal. Kuna Shekan Hamis kutokea Ngorongoro Heroes na Young Africans. Kuna Ahmed Pipino kutokea Ngorongoro Heroes na Magnet Football Club. Kuna Sabri Kondo kutokea Ngorongoro Heroes na KVZ. Kuna Salumu Ramadhani kutokea Ken Gold. Kuna Ismail Kada kutokea JKT Tanzania, Bakari Msimu kutokea Ngorongoro Heroes. Kuna William Edgar kutokea Fountain Gate, Selemani Mwalimu kutokea Fountain Gate, Valentino Mashaka kutokea Ngorongoro Heroes na Simba Sports Club na Cyprian Ngush. Kuna Cyprian Bush kutokea Mashujaa. Kwa hiyo tunaona hicho ni kikosi cha timu ya taifa ya Tanzania ambacho kitakwenda kuingia kambini kwa ajili ya kujiandaa na michezo ya CHAN, ambapo kikosi hiki kimetangazwa na kocha mkuu Hemed Suleiman Morocco. Nini maoni, nini mtazamo kwa kikosi hiki ambacho kimeweza kutangazwa kwa wachezaji wanaocheza ligi ya ndani? Je, nani ambaye alistahili kuitwa na nani ambaye hakustahili kuitwa? Toa maoni katika comment na sitakuja kuyasoma.